Zitakuwa bayana siri.
Ya nne imekwisha, miaka 250 sana, basi hakuna tena haraka za kitaba wa tadwin zilikuja wakati ule, ahdu tadwin, na ilikuwa wakati wal aimma almujtahidin, wakati ule ndio unaitwa wakati wa tadwin. Sisi sasa kupokea maneno ya wanazuoni walioyasema, maneno ya wanazuoni waliokata, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sana kuhusu jambo hilo, na alulama hum warathatul anbiya. Haiwezi kuwa hata kidogo kwa leo aseme Imamu Shafi'i neno au watu kama wao waseme maneno, baadaye waje watu wengine wayatolee. Mpango wa zamani ulikuwa namna gani? Tashri' fi hadha al-ahd ilikuwa Qur'an na Sunna na ijma' na ijtihad na qiyas, au yati tariq min turuq al-istinbat, sio njia ya kusema mbili tu mbili tu. Mtu mmoja ilikaa akaniambia, si tunataka Qur'ani tuna hadithi. Nikamwambia, ndugu yangu, mwizi ameiba mara tano, utafanya nini? Kashindwa. Mwizi ameiba mara tano, mara ya kwanza utamkata huko, mara ya pili utamkata huko, mara ya tatu, ukimaliza mara ya nne, toa katika hadithi na Qur'an. Akasema hapo nimeshindwa. Tafuta mtu mara tano kaiba, mwizi, na wewe hutaki, au ijmai huitaki, qiyasi huitaki, sasa hiyo itakuwa habari kubwa. Ameshindwa. Na kama kutatokea mtu akatoa faida katika mkutano, kwa raha sana, watu wanaona raha, lakini hatokei hata kuinua kidole hawezi, ila atategemea maneno ya ulama basi. Na binadamu yoyote asijaribu kwa yeye kujipa ujuzi zaidi kuliko mwenziwe. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Na vile vile kama alivyosema rais wetu hapa, neno linaweza kuja kwa maana haya na huyu akalifasiri kwa maana haya, kwa kutofahamu maana yake. Huyu anaweza kufahamu hivi na huyu anaweza kufahamu hivi. Yametokea kwa wakati mwingi, yametokea kwa masahaba, yametokea kwa mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba siku ile ambayo Khalid ibn al-Walid alipotumwa katika kile kijiji, alikwenda katika wale akamwambia mmesilimu, wakasema la, swabana swabana swabana, walisema namna hii, akawaua na akatoa amri kila sahaba aliyekamata teka amue saa 6 za usiku. Lakini kuna kina Abdallah ibn Umar na wengine hawakuwa watu wao, wakaenda kwa Mtume akawaambia, we Khalid muoa Waislamu kwa tamko la sabana ilimdhihirikia kwa tunarudi katika kuabudu nyota. Muradi wa sabana, tuko ndani ya dini ya sawa, tumeacha dini za ibada mbaya. Akaua watu. Saidina Ali alitolewa na fedha kwenda kuwalipa watu. Tafsiri ya kila kitu inakuja kwa maana yake. Ukimtazama Saidina Umar amekaa katika barza yake, inaingiwa katika fikra kweli, anatoa fatwa. Saidina Umar amekuja mwanamke kushtaki, kumwambia mume wangu, mume wana nini? Anafunga mchana na usiku kucha kwa ibada, anafunga mchana mara tatu, anasema mwanamke. Saidina Umar hakujua kabisa maana yake, mpaka mara ya tatu Ka'b bin al-Aswar alikuwa pale, sahaba mmoja, anamwambia huyu bwana kaja kushtaki, mumewe anaswali kutwa, anafunga kutwa na kucha, anafanya ibada, yeye hana haki baina ya uke na ume. Allahu akbar! Akamwambia sio niqabu hii, sio kila mtu neno lazima alijue. Mkwisha kwa kujua mtu mwisho wake kuna ukomo, kule mbele hawezi kujua. Na hakuna ilmu kubwa kama kusema la adri. Sayyidina imamu wetu Malik radhiyallahu anhu aliulizwa masala 40, 33 alisema la adri. Mtume akasema la adri nisfu al-ilm, la adri nisfu al-ilm. Sio kila kitu mtu anajua, mimi nataka kujua tu. Wewe ukaona wote watu wajinga, wewe mwerevu. Na lile lile unaweza kusema kweli huku likambadilikia mtu mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa baadhi mambo mengine yamshinda mpaka uje wahai. Iliposhuka ile aya khudhil afwa wa'mur bil urf wa'rid 'anil jahilina, maana yake alikuwa haijui.
Akamuuliza Sayyidina Jibril, na yeye akasema mimi sijui. Akaenda kumuuliza Mwenyezi Mungu, ndio akamwambia maana yake kadhaa kadhaa kadhaa. Na hivyo hivyo ziko nyingi dalili, huyu maana yake inakuja hii na huyu inakuja. Wallahu waliyu tawfiq. Tunataka wahda wa Kiislamu katika umoja, bila kuwatanganya watu kwa hadithi za Mtume zinazoshangilia umoja, kama ulivyosema hapa, wa'tasimu aya bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kwa hivyo tunahitaji sana katika neno hizi tulizozisema hapa, tuwe umoja wetu umejenga bila chuki wala hivi. Na insha Allahu taala kama kutataka kuwa na hadhara nyingine ya kujadili mambo ya Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu na kutiwa illa mambo yake, na yeye kama ni mjinga sana, tutafanya hadhara kamili misikitini isiyokuwa na gharama yoyote, na watu tunaweza kufika misikitini tukatoa habari mada ya Imamu Shafi'i radhiyallahu. Tuko tayari, ni askari wa Imamu Shafi'i. والله نعم يا من يريد من السعاج لا ها أنت حقا قد عرفت محلا فاسمع نصائحي إن المذاهب كلها ما قاله الحبر الإمام الشافعي.
Alhamdulillah.
والله ورسوله أعلم.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bila shaka tumesikia Sheikh Nuruddin Hussein alivyoeleza kuhusu maneno ya Al-Ustadh Ahmad Muhammad Musallam. Sheikh Nuruddin kwanza katika maelezo bila shaka amekitoa kitabu cha fatwa zilizotolewa huko Maka, mashuhuri kabisa, kimehudhuriwa ni wanavyuoni wengi wengi kabisa, tunawajua kina Abdul Aziz Bazi, wapi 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 wale Nuruddin.